Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu, tuko katika uchambuzi wa kitabu cha Yakobo. Tumekwisha kuangalia mambo mbalimbali. Tulikuangalia habari ya kujaribiwa, tukaangalia habari ya unapoomba kwamba hakikisha uko katika imani na usio katika shaka. Na leo nataka tusogeze kidogo tuangalie kile ambacho kinazungumzwa katika ule mstari wa 9 hadi wa 11. Maana yake inaonekana kama Yakobo anazungumza kwamba matajiri ni watu wabaya, matajiri ni kwamba watayeyuka, watanyauka kama maua. Je, ndio hivyo ama kuna kitu kingine kilikuwa kwa nyuma ya hiyo kauli ambayo alisema? Kumbuka tu mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na ukifika pale unaweza kusubscribe. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukaomba uungwe, nao utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini zaidi ya yote pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza, kujiunga, ili nao waweze kujengeka na kukua kama vile ambavyo wanakuwa. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya uzaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa uaminifu wako. Na mwisho ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba unasupport Injili kwa njia ya redio, na hivyo kusababisha mafundisho ya Kristo yaweze kufikia watu wengi zaidi na maisha ya watu yaweze kubadilika. Ninasema asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Hakika wewe ni wa kuigwa. Wewe unathibitisha kazi aliyofanya Yesu Kristo haikuwa bure, kwamba alimwaga damu yake ili wewe uwe wa Mungu, ili wewe uweze kubeba sura na mfano wa Mungu na uweze kuwa baraka kwa ulimwengu huu, na kwa kuchangia gharama za kupeleka Injili umekuwa baraka. Hakuna baraka iliyo kubwa zaidi zaidi ya kuwafikishia watu kweli ya Kristo. Huo ndio utajiri ulio mkubwa zaidi, hilo ndio hitaji lililo kubwa zaidi kuliko hitaji jingine lolote, na wewe umeweza kulikidhi hilo hitaji la watu kwa kuhakikisha kwamba wanafikiwa na kweli ya Kristo. Kwa hiyo hongera sana. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tunachambua kitabu cha Yakobo. Na kama nilivyosema na kama ambavyo unajua, Yakobo alikuwa ni ndugu yake, ni mdogo wake na Bwana Yesu, na kwa maana hiyo lakini alikuwa ni mbobezi katika sheria, na kwa maana hiyo nikakueleza katika utangulizi wa kitabu hichi kwamba kuna maneno mengine anaweza akazungumza yakawa ni magumu. Kumbuka kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia kwamba alikuwa tunazungumzia habari ya kuomba, kwamba ukiomba hakikisha umeomba kwa imani, na anasema usiwe na shaka, maana ukiwa na shaka huwezi kupokea. Anasema mtu mwenye shaka ni kama, anasema mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kwa hiyo ukiwa na shaka maana yake una nia mbili, maana yake una mawazo mawili kuhusiana na jambo hilo hilo moja. Na anasema kwamba utasitasita katika njia zako zote. Ni kama unatembea alafu umefika kwenye makutano ya barabara, njia moja inakwenda kushoto, njia nyingine inakwenda kulia, alafu huna uhakika uende wapi, uende kushoto au uende kulia. Maana yake ni kwamba utakaa katika hali ya kusitasita. Kwa hiyo kulia hautaenda na wala kushoto hautaenda. Ndicho ambacho anakizungumza. Anasema unapokuwa una shaka, maana yake ni kwamba una mawazo mawili kuhusiana na jambo moja, na kwa maana hiyo uwezekano ni mkubwa sana hutaenda kulia wala hutaenda kushoto. Kwa hiyo itakuzuia wewe kupokea kutoka kwa Bwana. Na tukasema basi dawa na njia nyepesi ya kushughulika na shaka ni kupitia saburi ama uvumilivu, ambapo uvumilivu unafanya kazi ukiwa na imani, na hivyo kukamilisha wewe unakuwa hauna upungufu wote, na hivyo unapata matokeo ambayo Mungu amekusudia. Ndio maana nikasema kama hujapata kitabu cha Imani Makini, hakikisha umepata nakala yako, hakikisha umepata kopi yako ya kitabu cha Imani Makini. Kwa sababu naelezea, nitarudia tena, kitabu cha Imani Makini hutakaa ukutane na kitabu kingine labda uko mbele, lakini kwa sasa hivi hakuna Kitabu kilichoko sokoni, iwe ni kwa Kiingereza, iwe ni kwa Kiswahili, iwe ni kwa lugha nyingine yote, ambacho kinafafanua na kuelezea habari ya imani kwa uwepesi, kwa urahisi, kama kitabu cha Imani Makini. Kwa hiyo hakikisha unapata nakala yako, lakini pia hakikisha kama una ndugu yako na rafiki yako, mnunulie nakala ama mwambie naye aweze kupata nakala yake. Baada ya kusema hayo, basi tuende kwenye ile mstari wa 9, Yakobo 1:9, tutasoma mpaka mstari wa 11. Yakobo anasema hivi: lakini ndugu asiye na cheo na afurahi kwa kuwa ametukuzwa. Anapozungumzia ndugu hapa, maana yake anazungumzia muamini, mtu ambaye amempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo anasema lakini ndugu asiye na cheo na afurahi kwa kuwa ametukuzwa, bali tajiri kwa kuwa ameshushwa, kwa maana kama ua la majani atatoweka. Maana jua huchomoza kwa hari, huyakausha majani, na ukausha majani au ua lake huanguka, uzuri wa umbo lake hupotea. Vivyo hivyo naye tajiri atanyauka katika njia zake. Sasa unaposoma maneno kama haya yametoka kwa Yakobo, kuna mambo mawili yanaweza kapita kwenye akili yako. Jambo la kwanza ni kwamba labda Yakobo, na kwa maana kwa kuwa sasa ameandika chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu, labda Yakobo hapendi matajiri na anaona matajiri ni shida. Na inawezekana ikawa kweli huo ndio ulikuwa mtazamo wake Yakobo. Lakini je, ina maana kwamba kwa kuwa ameandika hivi na lugha ya namna iko kwenye Biblia kwamba Mungu ana matatizo na watu wenye uwezo, watu walio matajiri? Je, ina maana Mungu anachukia matajiri? Je, ina maana Mungu yuko kinyume na matajiri? Hiyo ni njia ya kwanza ya kuangalia hili jambo. Njia ya pili ni kwamba inawezekana hana tatizo na mtu kuwa tajiri, ila ana tatizo na tabia ya majivuno, ana tatizo na tabia mbaya ambayo imezaliwa kutokana na utajiri, tabia ambayo inafanya mtu anadharau wengine. Unanipata? Nimeshaona mimi katika kukaa katika huduma, katika utumishi, nimeongoza watu mbalimbali. Kuna wapendwa wengine, akija mtu mwenye uwezo kwenye kundi, wanamganda huyu mtu. Mtu aliye maskini ambaye hana uwezo wanampuuza. Lakini akija mtu mwenye uwezo anamganda kabisa, anamzunguka, yani ni ndo kuzunguka naye usiku na mchana. Lakini akija mtu ambaye hana uwezo anamdharau, hata kumzungumza naye hataki, hata salamu hataki. Sasa lakini pia kuna watu ambao wana uwezo, na kwa sababu ya uwezo wake anadharau wengine, anaona kwamba hastahili kuzungumza na wengine, hastahili kuchanganyika na wengine, hawezi hata akamtia moyo mtu mwingine ambaye anapitia changamoto. Anaona kwamba yule sio size yangu, yule sio wa hadhi yangu. Kwa hiyo hizi changamoto zipo. Kwa hiyo kuna namna mbili za namna za kuangalia, lakini tuache Biblia ijieleze yenyewe, tuangalie, kwa sababu kwa kuwa Biblia inasema kila kitu kilichoandikwa kiliandikwa na wanadamu ambao walikuwa kupitia uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine ni Roho Mtakatifu kuna namna moja ama nyingine alikuwa anawasukuma. Basi tukiweza kusema okay, kwa kuwa mtunzi wa Biblia ni Roho Mtakatifu, basi tunaweza tukatafuta sehemu nyingine tukaona kwamba neno limesemaje kuhusu utajiri, na kwa maana hiyo ikatupa picha ya nyuma ya pazia kwamba Yakobo alikuwa anawaza nini alipozungumza ya maneno ya kwamba tajiri atanyauka kama maua. Kwa sababu kuna uwezekano wa kuchukua kifungu cha neno kama hivi ukaanza kufundisha ama ukafundishwa kwamba matajiri hawana fungu katika uzima wa milele, matajiri hawana fungu katika ufalme wa Mungu. Na wengine wanaposoma hivi moja kwa moja wanakimbilia kwenye kauli ya Bwana Yesu aliposema kwamba ni rahisi kwa ngamia kupita katika tundu la sindano, lakini ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wengi wanakimbilia wanasema, unaona hata Bwana Yesu mwenyewe alisema matajiri hawawezi kuingia. Kumbuka Bwana Yesu hajasema matajiri hawawezi. Ngoja tukasome pale. Tuende kwenye Marko. Tunafahamu story hii ni kijana tajiri amekuja kwa Bwana Yesu, amempigia magoti, amesema mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Na kwa maana hiyo Bwana Yesu anamjibu, anaambia kauze kila kitu ulichonacho, gawia maskini, kisha uje unifuate.
Alafu yule kijana akakunja uso akaona kwamba haiwezekani. Tena mstari wa 23, Marko 10:23. Yesu akatazama kote kote akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa labda neno hili ni neno shida, labda nimekuwa ni sio tafsiri nzuri. Wenyewe tuangalie kwenye neno kama ameweka tafsiri nzuri kidogo inaweza ikatusaidia. Aha. Anasema neno ametafsiri vizuri. Sikia mstari wa 24 anasema wanafunzi wake wakashangazwa sana na maneno hayo, lakini Yesu akawaambia tena, wanangu, tazama jinsi ilivyo vigumu, vigumu, vigumu kwa wale wanaotumainia mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Anasema ni vigumu kwa wale wanaotumainia mali, kwa wale wanaotegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Hakusema haiwezekani. Shida iliyoko hapa ni kwamba unakuwa tajiri, yes, lakini je, tegemeo lako linakuwa kwenye nini? Linakuwa kwenye utajiri ama linakuwa kwa Mungu? Hilo ndo swali la msingi. Na wengi wakishaanza kupata uwezo, wakishaanza kupata kipato, kwa bahati mbaya tegemeo lao, tumaini lao linahama kutoka kwa Mungu na ufalme wake na linaingia katika mali na fedha walizonazo. Na ninaamini ndicho ambacho Yakobo alikuwa anajaribu kuzungumza, kwamba naamini aliona kuna matajiri, kuna uwezo kwenye kundi, na hata kuna wengine walikuwa sio sehemu ya kundi, na kwa maana hiyo kwa utajiri wao na mali zao wanaringa, wanajivuna, kwa sababu tegemeo lao na tumaini lao liko katika mali na fedha walizonazo badala ya kuwa katika Mungu na ufalme wake. Na ndio maana akazungumza maneno makali aliyoyazungumza kwamba hawa watu ni kama maua, hawa watu wananyauka, kama vile ambavyo maua yanapigwa na jua yananyauka, ndivyo na hawa watu watakavyokuwa. Tuko sawa? Lakini Bwana Yesu hajasema kwamba haiwezekani kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Amesema ni vigumu. Kwa nini? Kwa sababu tumaini lake, tegemeo lake haliko kwa Mungu, liko katika mali. Jambo hili linazungumzwa pia na Mtume Paulo. Tena tukaangalia kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa 6. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 na mstari wa 17. Paulo anawaambia Timotheo hivi: walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, umesikia hiyo, wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Okay. Alafu anasema watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Sasa ngoja tuisome kwenye tafsiri ya neno, kifungu hichi hichi. Anasema hivi, haleluya. Anasema waagize wale ambao ni matajiri wa ulimwengu huu waache kujivuna, wala wasiweke tumaini lao katika mali ambayo si ya hakika, bali waweke tumaini lao katika Mungu ambaye hutupatia vitu vyote kwa wingi ili tuvifurahie. Waagize watende mema, wawe matajiri katika matendo mema, pia wawe wakarimu na walio tayari kushiriki mali zao na wengine. Kwa njia hii watajiwekea hazina kama msingi kwa ajili ya wakati ujao, na hivyo watajipatia uzima, yaani ule uzima ambao ni wa kweli. Sasa unajua ukisoma haya mambo saa nyingine lugha inakuwa kama ngumu vile, lakini unaona kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya uzima wa milele na kipato chako. Sasa tunapenda kukataa, tunapenda kujivuna, kusema kwani tunanunua, tunafanya nini? No, no, no. Biblia iko wazi throughout ukisoma. Bwana Yesu mwenyewe amezungumza, unakuja kina Paulo nao wanazungumza, kuna uhusiano, kuna connection ya moja kwa moja kati ya wewe unapotumia fedha na mali zako haswa kwenye ufalme wa Mungu na uzima wa milele. Iko connection. Kama uamini, soma yako maandiko. Nadhani nishafundisha kule nyuma. Ukisoma Wagalatia 6 utakuta hilo jambo. Ukienda ukasoma Anyway, tuache. Sasa ngoja niache kwanza hapa, tupause hapa, alafu tutarudi hapa. Nachotaka kuonyesha nini? Nachotaka kuonyesha kwamba Mungu anataka wewe uwe tajiri. Ngoja twende alafu tutarudi hapa. Twende sehemu mbili. Twende kwenye Warumi. Warumi mlango wa 10. Paulo alikuwa anazungumza hapa habari ya wokovu. Ngoja tuanze mstari wa 9 mpaka mstari ule wa ngapi? Wa 12. Anasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tayarika. Anasema kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa hiyo anasema ana utajiri kwa wote wamwitao. Sasa shida ni kwamba mara nyingi tukisoma hivi tunakimbia kusema ni utajiri wa rohoni. Utajiri wa no, ana utajiri kwa wote wamwitao. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni roho, una nafsi, unakaa ndani ya mwili. Kwa automatically utajiri ulionao ni katika roho yako, isipokuwa huo utajiri ulioko rohoni unadhihirika katika damu na nyama pia. Sasa ukiwa na hilo kichwani kwamba kwa anasema Yesu Kristo ni tajiri kwa wote wamwitao. Kwa tena kwenye Wakorinto wa pili pia mlango wa 8, Wakorinto wa pili mlango wa 8 na mstari ule wa ngapi? Wa 9. Anasema hivi. Anasema maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu ana kiu na shauku ya wewe kuwa tajiri, ya watu wote kuwa matajiri, kiasi kwamba ilibidi amtoe mwana wake wa pekee awe maskini ili binadamu tuwe matajiri. Kwa lugha nyingine, Mungu amelipia utajiri wako kwa damu ya mwanae mpendwa Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, amemtoa Yesu Kristo kama kafara ili wewe uweze kuwa tajiri. Kwa sababu hiyo ndio lugha tukisema sadaka, dhabihu, saa nyingine labda ieleweke sana. Tutumie lugha tulizoea. Kwa hiyo Mungu amemtoa mwana wake wa pekee, mzaliwa wake wa kwanza ambaye ni Yesu Kristo, awe kafara ili binadamu wapate kuwa matajiri. Kwa hiyo yeyote atakayetia imani kwa damu ya Yesu Kristo, yeyote atakayetia imani katika hii sadaka, katika hii kafara ambayo Mungu ameitoa kwa ajili yetu sisi, maana yake ni kwamba atakuwa tajiri. Ndio Biblia inavyosema. Sasa nataka upige picha hii. Kama Mungu angekuwa anachukia utajiri, kama Mungu angekuwa hapendi matajiri, kwa nini amtoe mwanae katika sadaka ile ama kafara ile ya mwanae, sehemu mojawapo iwe ni kulipia watu kuwa matajiri, iwe ni kulipia kuwatoa watu katika umaskini na kuwa matajiri? Ni dhahiri Mungu anafahamu utajiri ndio ambao mwanadamu aliumbiwa. Mwanadamu hakuumbwa awe maskini, mwanadamu aliumbwa awe tajiri. Umaskini umeingia baada ya dhambi, baada ya uasi wa Adamu. Sijui kama unanielewa ninachozungumza. Ukisoma Adamu pale bustani ya Eden, alikuwa kwenye bustani ya maraha. Adamu alipokuwa pale bustani ya Eden alikuwa na kila kitu anachokihitaji, ikiwa ni pamoja na mito iliyokuwa imejaa dhahabu, ikiwa ni pamoja na mawe ya thamani yaliyokuwa yamejaa katika ile bustani. Alikuwa na kila kitu. Kwa lugha nyingine, alikuwa katika mazingira na mandhari ya utajiri wa kupindukia. Na kumbuka Yesu Kristo kazi mojawapo anaifanya kupitia sadaka yake ama kujitoa kwake ni kuturejesha katika mpango wa kwanza wa Mungu ama katika kusudi la Mungu kuhusu mwanadamu. Na kwa maana hiyo utajiri ni kusudi la Mungu. Na kama hauamini, soma Biblia yako. Mbinguni watu wanatembea kwenye dhahabu. Soma Biblia yako. Nenda usome jinsi ambavyo mbinguni kuna vitu vya thamani, kuna mawe ya thamani ya kuti, sijui samawi, sijui vitu gani, emerald, sijui sapphire, ruby. Huyu Mungu ni tajiri. Na kwa maana hiyo kama ameumba watu katika mfano na sura yake, maana yake kwamba ametuumba tuwe matajiri. Umaskini ni sura ya Ibilisi. Ndio maana Ibilisi, ukitaka kujua umaskini ni sura ya Ibilisi, mtu ataenda kwa mganga wa kienyeji, alafu Ibilisi atatengeneza mazingira ya kusema kwamba anamtajirisha huyo mtu, ingawa si kweli, kwa sababu anamtajirisha na nini? Anamtajirisha huyo mtu kwa vitu ambavyo vimeumbwa na Mungu. Kwa hiyo ni utapeli tu. Sijui kama unanielewa. Kama huyo mtu anatajirika, kama ni kwa dhahabu, ni dhahabu ambayo imetengenezwa na Mungu. Kama ni kwa fedha, ni fedha ambayo imetengenezwa na Mungu. Kama ni kwa, unasema lakini ni watu wametengeneza wanadamu, ya, lakini wametumia material gani? Bado wametumia miti ambayo imeumbwa na Mungu. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Lakini mwisho wa siku Ibilisi huyo huyo anaanza kumfilisi yule mtu tena. Kwa nini? Kwa sababu asili yake ni ya umaskini, sio asili ya utajiri. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Ndio maana saa nyingine huwa inaniuma sana kwa watumishi wanaofundisha watu na kuwahubiria kwamba ukiokoka lazima uwe maskini, utafilisika. Ni mafundisho ya ovyo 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 kabisa, kwa sababu hayafanani na sifa na tabia ya Mungu. Angalia Mungu alivyoenda kuwatoa wana wa Israeli Misri. Aliwatoa wakiwa na kila kitu, wakiwa wamejaa fedha, wakiwa wamejaa dhahabu, wakiwa wamejaa mali lukuki. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo alivyo. Yeye ni Mungu wa utajiri. Na sisi tumeumbwa katika sura na mfano wake. Sasa shida inakuja wapi? Shida inakuja moja, pale ambapo tunakuwa hatujaelewa kwamba Mungu anataka tuwe matajiri, au mbili, hata tukielewa tabia zetu zinaanza kuwa na shida. Ndio maana nasema sasa turudi tena kule kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa 6 na mstari ule wa 17 tena tutasoma mpaka ule mstari wa 19. Anasema walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Kwa hiyo anarudia tena, anasema utajiri huu unatoka kwa Mungu. Mungu anatupa vitu vyote kwa wingi, sio kwa uchache, vitu vyote kwa wingi. Shida tulionayo rafiki ni kwamba natafuta lugha nzuri. Shida tulionayo ni kwamba matarajio yetu kutoka kwa Mungu sio matarajio ya kupata vitu vyote kwa wingi. Huwa tunataka tu ya kutosha kulipa ada ya mtoto, ya kutosha tu kulipa kodi ya nyumba, ya kutosha tu kununua kiwanja, ya kutosha tu kujenga nyumba ya vyumba kimoja, vyumba viwili, ya kutosha tu. Tumeshindwa kutambua kwamba tunashughulika na El Shaddai, Mungu aliye zaidi ya utoshelevu, na kwa maana hiyo anataka kukupatia vitu vyote kwa wingi, sio kwa uchache, kwa wingi. Huo mtazamo tungekuwa nao na kuhakikisha maisha yetu yangebadilika. Lakini shida ni kwamba kama una shida ya laki, unapomwomba Mungu laki, huamini hata kama hiyo laki atakupa. Lakini vipi kama nilikuwa nasema kwamba na shida ya laki, lakini kwa jinsi ambavyo namjua huyu Mungu, kwa jinsi ambavyo namuelewa huyu baba yangu kwamba yeye ni El Shaddai, kwamba huyu Mungu anatupa vitu vyote kwa wingi, najua nahitaji laki, lakini sitashangaa akinipa 500,000. Sitashangaa akinipa milioni, kwa sababu ndio sifa na tabia yake ilivyo. Sijui kama unanielewa. Lazima tuanze kurekebisha kufikiri namna. Angalia anavyosema, anasema walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi. Vitu vyote kwa wingi. Kwa nini? Ili tuvitumie kwa furaha. Ngoja nikwambie rafiki, kuna tofauti ukiwa una shida ya shilingi 300,000, sawa, alafu ukapata shilingi 250,000, stress inaingia. Unaanza kupiga hesabu mpaka uso unakunja, namna gani unabidi ucheze na hiyo 250,000 ili iweze kutosha yale matumizi yako ya 300,000. Lakini ni story nyingine kabisa kwamba unahitaji shilingi 300,000 alafu ukapata shilingi 1,000,000. Maana yake ni kwamba una ziada ya 700,000. Na kwa maana hiyo wakati unalipa hizi bili za 300,000 unalipa kwa furaha, kwa sababu unajua una kiasi kimebakia. Lakini kama unalipa alafu unajua baada hapo huna kiasi kilichobakia, huwezi ukafurahia. Na Mungu naye anataka afurahie, ndio maana anakupa vitu vyote. Kwa nini? Kwa wingi, ili uweze kuvifurahia. 18 anasema waambie watende mema, yani maana yake wafanye kazi njema, kama vile kusapoti injili, kusapoti yatima, kusapoti wajane, na mambo mengine. Anasema waambie watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe matajiri kwa kutenda mema. Kwa kama wewe ni tajiri kweli, dhihirisha utajiri wako kwa kuwa mkarimu. Ndio lugha nyingine unaweza kusema, dhihirisha utajiri wako kwa kuwa mkarimu. Wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. Wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba kwa iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Sasa kuna watu wengine wanajifunza neno, tunawafundisha neno hapa, wanataka kustawi, wanataka kufanikiwa ndani ya ufalme wa Mungu, lakini huyu mtu ni mchoyo. Tangu siku ya kwanza ameanza kusikiliza, unamkaribisha, unamwambia changia basi gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio, hajawahi kuthubutu hata siku moja. Lakini mtu huyo huyo anataka atajirishwe na huyu Mungu. Wakati huyu Mungu anakutajirisha ili mmoja uweze kuvifurahia hivi Vitu, lakini mbili, ili wewe uzidi sana katika kazi njema, kwamba ili uwe tayari kutumia mali zako kwa ajili ya wengine, ili uwe tayari kutumia mali zako kwa ajili ya ustawi wa wengine. Na ustawi ulio mkuu na ulio bora kuliko wote ni pale ambapo mtu anaijua kweli ya Kristo, mtu anaingia katika wokovu, mtu anaingia ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unapoanza kutumia mali, ikiwa hilo ndo lengo lako, ndio kusudi lako, kwamba nataka kupata vitu vingi, nataka kuwa tajiri, moja of course niishi maisha ya furaha, lakini mbili pia niweze kuwa mkarimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba injili ya ufalme wa Mungu inasonga mbele. Mungu atakushangaza. Mungu atakushangaza. Kwa hiyo wengine mnahitaji kurekebisha kidogo, na kwa maana hiyo mwisho wa siku pia umtegemee Mungu na ufalme wake, na wala usije ukategemee mali na hizo fedha ambazo umezipata. Ukifanya marekebisho, wewe ni rafiki wa Mungu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.